Ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa mambo yanazidi kuwa mabaya. Hali inazidi kuwa tete. Mbaya zaidi, hali inazidi kuwa mbaya kwa wananchi wa nchi hiyo, ambapo vifo vya wananchi kila kukicha vinazidi kuongezeka, huku kundi la M23 ama M23 ama Machi 23 linazidi kuongeza mashambulizi, ambapo vita inazidi kuongezeka, vita inazidi kuwa kubwa zaidi, moto unazidi kuwaka. Mtazamaji wangu, muda huu katika meza yetu ya habari tutakwenda kuangazia tamko rasmi la serikali ya Tanzania kuhusiana na Watanzania waliokwama ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano yanayorindima kwa sasa nchini humo. Nikusihi sana, hakikisha ya kwamba unakuwa nami kuanzia hapa hadi mwisho wa habari hii ili uweze kupata kufahamu na kuelewa kwa kina kuhusiana na ambacho serikali ya Tanzania imekizungumza juu ya Watanzania wenzetu waliokwama ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano makali ambayo yanarindima kwa sasa nchini humo. Siku mbili hivi zilizoweza kupita ziliweza kuvuja video pamoja na picha katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, zikionyesha watu wakizungumza na kujinasibu kwamba wao ni madereva ambao wamekwama sehemu fulani wakiwa wamejificha, huku risasi zikisikika zikiwa zinarindima maeneo ya karibu na ambapo wamekuwa, huku wakizungumza na kuomba msaada wakisema kwamba wao ni madereva wa Tanzania wamekwama katika eneo la vita na wanaomba msaada kwa serikali ya Tanzania iweze kutoa msaada na wao waweze kupata msaada wa kutoka huko ama hapo walipo na kurejea salama salmini ndani ya ardhi ama ndani ya nchi yao ya Tanzania. Ambapo baada ya video hiyo ama video hizo mjongeo kuwa zimetoka na kuenea sana, serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake mkuu wa serikali ambaye anafahamika kwa jina la Gerson Msigwa alitokeza hadharani na kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo la Watanzania ambao wamekwama ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati vita ikiwa inaendelea ama wakati vita ikiwa imepamba moto. Namnukuu hapa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumza kuhusiana na jambo la Watanzania waliokwama ndani ya nchi ya Kongo huku vita ikiwa inaendelea. Gerson Msigwa asema, ni kweli tumepata taarifa tangu jana na kuna video zinazoonyesha kuna watu waliojitambulisha kuwa ni Watanzania ambao wapo Kongo katika mji wa Goma wakiomba msaada kufuatia kuwepo kwa mapigano katika mji huo wa Goma kati ya vikosi vya waasi. Lakini kwa upande wa serikali tunalifuatilia jambo hilo kupitia ubalozi wetu uliopo Kongo, na pili tunaangalia namna bora ya kufanya ili kujua idadi ya Watanzania waliopo, kwa maana waliojitambulisha kwenye ile video wengi ni madereva wa malori ya kusafirisha mizigo wakiwa na matingo wao, na changamoto iliyopo huu mji wa Goma kwa sasa ni eneo la mapigano, hivyo sio rahisi kuingia na kuchukua watu wako. Hivyo sisi kama serikali tunaangalia namna bora ya kufanya ili kuhakikisha tunawatoa Tanzania wote ambao wapo katika mji wa Goma. Na kitu kingine ni kwamba mpaka sasa hakuna Mtanzania aliyedhurika. Huyo ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Taarifa hii imechapishwa na chombo cha habari cha Clouds Media Group ama Clouds TV kupitia katika kurasa zake rasmi kabisa za mitandao ya kijamii. Sasa basi, mara baada ya Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, kuwa amejitokeza na kuzungumza kuhusiana na jambo hilo pamoja na mikakati ama taratibu za serikali juu ya kuwanusuru Watanzania waliokwama nchini Kongo wakati vita ikiwa inaendelea.
siku ya jana tarehe 28 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2025 ziliweza kupatikana picha zikionyesha ya kwamba wale waliojirekodi video ama madereva waliokuwa wakijirekodi video na kuonesha ya kwamba wamekwama ndani ya nchi ya Kongo, hasa katika mji wa Goma wakati vita ikiwa inaendelea, ya kwamba wamekwisha kuruhusiwa ama wamekwisha kuachiliwa na wameondoka nchini Kongo wakiwa salama kabisa na wamekanyaga ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa salama kabisa, hakuna aliyepata madhara na hakuna aliyedhurika. Sasa basi, huenda inawezekana ya kwamba wako Watanzania wengi sana ambao bado wamo ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ama tunaweza kusema ya kwamba yawezekana Watanzania wengi bado wamekwama ndani ya ardhi ya Kongo, huku vita ikiwa inaendelea kwa sasa na wakiwa wameshindwa wafanye nini, ama wakiwa wameshindwa wafanyeje ili kusudi kuweza kujinusuru ama kuweza kutoka ndani ya nchi hiyo ya Kongo ambayo kwa sasa hali inazidi kuwa mbaya kufuatia vita ambayo kwa sasa inarindima, huku kundi la Machi 23 ama M23 ama M23 linazidi kuwasha moto ndani ya nchi hiyo. Na kwa taarifa zinazotoka hivi punde ni kwamba wananchi wengi sana wa Kongo wanafariki dunia juu ya kupigwa risasi kufuatia vita kali ambayo kwa sasa inarindima ndani ya ardhi ama ndani ya nchi yao ya Kongo. Kwa sasa hali inazidi kuwa si shwari ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali inazidi kuwa tete, ambapo leo katika habari ambazo zimepita tumepata nafasi ama wasawa kuangazia jinsi ambavyo Rais wa Kenya William Ruto alivyowaita Rais wa Rwanda pamoja na Rais wa Kongo kwa ajili ya kuwasuluhisha ili kusudi mgogoro uweze kuisha na mambo yaweze kwenda sawa sawia, ambapo Rais wa Kongo Tshisekedi amegoma kwenda kwenye kikao hicho na amegoma kabisa kwenda kuonana na viongozi hao kwa ajili ya kukaa na kuzungumza ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawia ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amani iweze kutawala. Mimi sina la ziada, ninaomba niishie hapo, ninaomba nihitimishe. Hicho ndicho ambacho kimetufikia katika meza yetu ya habari punde, nasi tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi ya kwamba tuendelee kuliombea taifa la Kongo, Mwenyezi Mungu aweze kusimama ama kunyosha mkono wake ndani ya taifa la Kongo ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawia. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.